Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii katika kipindi changu leo hii inaitwa namna ya kuweza kumwachisha mtu uvutaji wa sigara. Tunasema a'shabu tusaidu ala iqla'i min tadkhin wa idman, mimea ambayo inafanya kazi kubwa sana ya kuweza kumwachisha mtu uvutaji sigara na unywaji pombe. Jambo hili ikhwan, ndugu zangu, limekuwa likiwatesa wengi sana. Wapo watu wanavuta sigara kiwango ambacho kinapelekea hata kuziharibu au kupoteza muonekano na uhalisia wa afya zao. Lakini pia wapo wengine ambao wametumia unywaji wa pombe sana hadi kufikia pahala ya kutelekeza familia zao. Familia zikawa zinapata tabu, watoto wanahangaika hawapati matumizi, baba akakimbia familia, mama ndio amebakia sasa kama yeye ndiye baba na ndiye mama. Lakini pia hata hivyo wapo akina mama wengine nao imefikia pahala wanakunywa pombe mpaka kuzitelekeza familia zao. Na wapo akina mama wengine kwa sababu tu wa baba wa watoto wao waishawakimbia, na bahati mbaya na mama huyu akawa naye ni mnywa pombe, ili aweze kwenda kuyafanya mambo yake, huyu mama anadiriki hata kumpa pombe mwanaye ili aweze kulala, yeye aende akafanye mambo yake mpaka akisharudi huko akute mtoto bado akiwa amelala. Kwa hiyo hizi ni athari ambazo zinazoendelea kuwa kubwa zaidi katika jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikataza pombe na kuiharamisha pombe. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekemea nafsi kuipeleka katika maangamizi kama uvutaji wa sigara. Yenyewe sigara pale imeandikwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Lakini pia Allah Tabaraka wa Taala anasema wala talqu aidiakum ila tahalluka, kwamba msiipeleke ninyi wenyewe katika maangamizi, yani nafsi yako usipeleke katika maangamizi. Unajua hapa ni kwenye maangamizi na bado wewe unaenda kujiangamiza. Allah Tabaraka wa Taala akakataa. Sasa leo katika anwani yangu nasema ashabu tusaidu ala iqla'i ala ani tadkhini wal idman, mimea ambayo ni mujarabu sana, kama akitumia mimea hiyo mvutaji sigara yoyote yule, sigara anaacha. Mimea hiyo kama itaitumia mnywaji wa pombe konki namna gani, yeye safari laga sijui kreti 3 ndo aweze kulewa, sijui konyagi 10 ndo aweze kukaa sawa, basi huyo hata konyagi tena hawezi akagusa kwa kupitia mimea hii biidhnillahi la Allah tabaraka wa taala. Lakini leo katika haya nitakayozungumza katika mada yangu hii, si maneno yangu mimi Sheikh Hamisi Suleiman, bali na mimi na wanukuu pia wanazuoni wa tiba za sunna, madukturi hawa ambao walienda indipo zaidi kuangalia namna gani ya kuweza kuunusuru ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutokana na hali ya uvutaji sigara na wale ambao wenye kunywa pombe. Sasa leo na wewe nitakupa marajii, rejea katika kitabu kinachoitwa Al-Adwiyatul Islamiyya Al-Jamia. Kitabu hicho kimeandaliwa na kutungwa na Fadilatu Dr. Ahmad Abdu Audi Ad-Da'iya wal Fikr Al-Islamiyya. Huyu Abdu Ahmad Abdu Audi ndiye mwanazuoni wetu leo hii ambaye atakayeweza kwenda sambamba na kipindi changu leo hii kinachoitwa mimea inayosaidia sana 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 kumwachisha mtu uvutaji wa sigara, kumwachisha mtu uvutaji wa bangi, kumwachisha mtu wa uvutaji wa madawa ya kulevya, kumwachisha mtu uvutaji wa unywaji wa pombe na kadhalika.
au mihadarati ya aina yote. Mimea hii ni bakora nzito sana, kwa sababu leo hii imefikia pahala akina mama akina baba wamekuwa wanasononeka sana kuona watoto wao ndio wamekuwa wavutaji bangi za kutupwa kabisa kabisa. Yani unasema mimi sikuzaa, nilitoa tu chango la tumbo. Lakini wapo wengine nao wamekuwa wakilalamika watoto wao, vijana wao wameingia katika tatizo la ulevi, anakunywa pombe mpaka anasahau kabisa kama kuna nini katika maisha yake, subhanallah. Na mwingine ndio utamkuta ni misigara, basi akianza kuitimua utasema ni treni inapita. Sasa nini cha kwenda kufanya? Ni mimea ambayo inaweza kuondosha tatizo hili. Sasa nianze kumwelezea mwanachuoni huyu na tatizo hili la unywaji pombe na uvutaji wa sigara, au wale wenye kutumia zile madawa ya kulevya au na mambo mengine. Mwanachuoni anasema yuani kathirun minan nasi min idmani alnikotin wasajara wa huwa ma yu'thiru salaban ala sihatihim. Mwanachuoni anaanza kwa kusema kwamba watu wengi wamekuwa na tatizo kubwa sana la kusumbuliwa na madini ya nikotin. Madini ya nikotin ni madini ambayo yanayopatikana ndani ya sigara au ndani ya tumbaku tuseme. Katika hali ya namna hiyo, wa huwa ma yu'thiru salaban an sihatihim, na ndiyo ambayo inayopelekea kwenda kuondosha na kuchukua afya za wavutaji wa sigara. Naongelea tu huyu mvutaji wa sigara, lakini lengo kwa maana yake hata hawa wanywa pombe ndo hivyo hivyo. Yapo mambo mengi ambayo yanapatikana ndani yake, na mimea hii ambayo utakaweza kumtibia mtu wa sigara ndiyo ambayo utaweza kumtibia mtu mnywaji pombe, ndiyo ambayo utakaweza kumtibia mtu ambaye anakunywa sijui anabugia madawa ya kulevya, sijui anakubugia, sijui kudunga sindano na kadhalika, vyovyote vile haithma kaifa makan, lakini almuhimu tunasema mimea hii inaenda kuwaponyesha watu hawa wenye utumiaji wa mihadarati. Sasa mwanawazuoni anasema wakathiru min almudkhinina yarghabuna fi iqla'i an hadhihi al'ada as-sayyi'a. Anasema wengi sana wanywaji wa pombe, wengi sana wavutaji wa sigara wangependa sana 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 kuacha uvutaji wa sigara na tabia hii mbaya. Yaani utakuta mtu anasononeka kabisa, hivi mimi nina nini? Ngoja nijitahidi. Na mwingine anasema ndani ya mwezi huu wa Ramadhani nikianza kufunga, madamu kutwa nzima sivuti mpaka jioni, basi nataka niache kabisa. Lakini utamkuta analalamika kwamba baada ya kuwa ameshapata ile iftari, roho inamuenda mbio, anawaza tu sigara tu sigara. Na wale wengine wanywaji wa pombe ndio hivyo hivyo, utamkuta roho yote inamuenda, anasema bora hata nikapata hata kitu baridi, kitu moto, angalau moyo wake upate kutulia. Hili ni tatizo na ni mushkili mkubwa katika afya za wanadamu. Mwanachuoni anaendelea kusema, asema walakin la yaarifuna min aina yabdauna, lakini hawa wanywaji wa pombe wanapotaka kuacha pombe, hawa wavutaji wa sigara wanapotaka kuacha sigara, hawa wavutaji wa madawa ya kulevya wanapotaka kuacha madawa ya kulevya, hawajui ni namna gani, wapi tuanzie katika hali ya kuacha mambo hayo. Mimi nakupa suluhisho, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, dada yangu, shangazi yangu, mjomba wangu. Suluhisho lipo ambalo lililoelezwa na mwanachuoni huyu Daktari Ahmad Abdu Audhi, ad-Da'iyatu wal Fikr al-Islamia, akaeleza mimea, na mimea hiyo nimeshakwisha kuikusanya na nimeweka katika package hii inaitwa Tadkhin. Naambie tu Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo inayoitwa Tadkhin kwa sababu mwanangu amekuwa ni mlevi kupindukia. Atapata dawa hii na masha Allah, barakallah, itaenda kumuondosha huko alipo. Lakini pia hata kama ni mvutaji wa sigara, naambie mama yangu, umeolewa na baba ambaye analewa, akirudi nyumbani ni chapa chapa tena mpaka kajikojolea. Basi mama yangu naambie Sheikh Hamis, na mimi naitaka hiyo tadkhin. Mama yangu, baba yangu, una kijana wako yeye ni mvutaji wa madawa ya kulevya, amekwisha changanyikiwa, amekwisha haribikiwa, maisha yake sasa yanapotea kabisa. Hii ni mujarabu sana, kwa sababu ina vitu muhimu sana vya kuweza kwenda kumwachisha utumiaji wa madawa ya kulevya, na nitakueleza mimea hii inafanya kazi gani katika hali ya watu hao. Mwanawazuoni anaendelea kusema, anasema wayumkin albad'i fi iqla'i an tadkhini bi istikhdami al-ashya'i at-tabi'iyya min dakhili matbakhik.
Mwanachuoni anasema sasa inawezekana kabisa kumwachisha mvutaji sigara, inawezekana kabisa kumwachisha mnywaji pombe, inawezekana kabisa kumwachisha mvutaji wa madawa ya kulevya, inawezekana kabisa katika hali ya namna hiyo kuachisha watu hawa kwa njia iliyo rahisi sana, na hii anasema itakupelekea kwenda katika jiko lako. Pale katika jiko lako ndipo ambapo utaweza kukaangia yani dawa hii utaweza kuitengenezea pale jikoni kwako na kumpa huyo ambaye ni wa madawa ya kulevya, wa uvutaji sigara, wa unywaji wa pombe, na utaona matokeo yake yaliyokuwa ni mujarabu sana katika maisha yetu. Kisha mwanachuoni anasema wayumkinu istikhdami tibbi albadili liiqla'i ani tadkhin, kwamba upo uwezekano kabisa wa kutumia tiba mbadala wa mimea hii kwa kuweza kumwachisha mtu uvutaji sigara, kwa kuweza kumwachisha mtu unywaji pombe, kwa kuweza kumwachisha mtu madawa ya kulevya. Wa fi suturi taliya nuqaddimu laka kayfiyati istikhdami tibbi albadili wal a'shab fi iqla'i ani tadkhin. Sasa ibara inayofuata hapa nisikilize vizuri mama yangu, baba yangu, kaka yangu. Hapa nitakuja kuelezea namna gani tunaweza kutumia njia iliyo rahisi ya kuweza kumwachisha mtu uvutaji wa sigara. Kwa hiyo hii ya kwanza tunasema ilikuwa ni taarifi namna gani ya kutambua tatizo hili namna lilivyo. Sasa tunakuja sehemu ya pili, tunasema hivi: abdiraru an-nikotini ala jismi ahamiha ziyadati mu'dili darabatul qalbi. Anasema matatizo, madhara makubwa yanayopatikana kutokana na nikotini, madini haya nikotini katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu yana uwezo mkubwa sana wa kuendesha mapigo ya moyo yakaenda mbio sana. Wewe mtazame mvutaji sigara kisha toka kuvuta sigara, hebu kama ni mme wako, wewe sogea pale kifuani kwake, sasa utegeze sikio lako pale kifuani kwake, utaona mapigo ya moyo yanaenda pu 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 pu, pu. Yani yanaenda kwa kasi sana, mpaka baadaye kama dakika 10 15 hivi ndio unaona mapigo ya moyo yameshuka na yanaenda katika hali iliyokuwa nzuri. Hili ni tatizo biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndio maana nikakwambia hii ni tadkhin. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka suluhisho kwa ajili ya kumuokoa mwanangu, kwa ajili ya kumwokoa dada yangu, kwa ajili ya kumwokoa mke wangu, lakini pia hata mumeo vile vile waweze kumwokoa kutokana na pombe, sigara au hata ile wanaita ile nini madawa kulevya, sijui mirungi na kadhalika, wenyewe wanasema wanasaga. Ama tunasema nikotini huwa madatu alkimyaiya almawjudati fi sajara. Tunasema nikotini ni moja ya madini ambayo yanapatikana katika sigara. Wa huwa wahidu min as-sumumi qalwi al-ikthari sumiyatin wa idmani fi nabati tubaghi. Anasema na hiyo nikotini ni moja ya sumu kubwa sana ambayo imesheheni na kujitengeneza na kujikita ndani zaidi katika nabati tubaghi, katika mmea wa tumbaku. Watatafaalu ala ahmadi litakwini al-amlah. Na hiyo sasa, hiyo nikotini inapokuwa imejiweka humo na kujikita humo, pia inaenda kuzalisha kitu kingine kama ahmadi, yani zile asidi za aina mbalimbali, na kutengeneza amlah, madini mengine tofauti tofauti, kwa sababu hiyo nikotini ni kali sana. Wayumkinu istikhdamiha fil adwiya, na hata matabibu wa kibiolojia wanaitumia madini haya ya nikotini kwa kutengenezea baadhi ya madawa ya kibaiolojia. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunasema nicotine bado ni hatari. Lakini kitu kingine tunasema nicotine yusabibu dhiqi al-awiyati damawiya. Tunasema nicotine ina uwezo mkubwa sana wa kusababisha dhiki katika mishipa inayotembeza damu katika mwili wa mwanadamu. Kwa nini? Tunasema nicotine yusabibu irtifaa dhaghti dami wa dhafu al-awiyati damawiya allati tursilu dami ila alqalb. Tunasema nicotine ina uwezo mkubwa wa kusababisha kupanda kwa damu, yani kiwango cha juu cha damu, tunasema high blood pressure, yani pressure iliyopanda juu kabisa katika mishipa ya damu na kuifanya mishipa ya damu isiweze kutembeza damu vizuri, kurejesha damu kutoka katika mwili kurudi katika moyo, kwa sababu moyo una kawaida yake ni kwamba unasukuma damu kwenda kutembeza katika mwili mzima. Kisha kule kuna mishipa mingine ambayo kazi yake ni kurejesha ile damu kurudi katika moyo. Sasa ile mishipa inayorejesha damu kuja katika moyo pia huwa inapata athari kubwa sana kwa sababu ya uvutaji wa sigara, Unywaji wa pombe, lakini pia hata uvutaji wa hiyo madawa maunga na hata zile nini, usagaji wa mirungi. Watu wanasaga mirungi, utasema ni mbuzi, shekhe, subhanallah, katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema wa hadha yumkinu an yuaddi ila alami fi sadri wa yazidu min khatari ihtishai adalatu lqalb. Tunasema katika hali ya namna hiyo nikotini inapokuwa imeshamili sana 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 katika mwili wa mwanadamu itamsababishia mtu huyu kuanza kujihisi kifua kizito, maumivu ya kifua na kuzidisha hatari kabisa katika ghishau ya adalatul qalbi katika hali za namna hiyo. Lakini pia katika kiungo kinachoitwa numbatul qalb nacho kinaweza kupata shida kitaalamu. Hali hizi ni hatari sana sana. Sasa wewe mama yangu, wewe baba yangu, dada yangu, shangazi yangu, mjomba wangu, kama mume wako anakunywa pombe, anavuta sigara, au ndugu yako au baba yako au shangazi yako au yoyote yule, au wewe mwenyewe ndio inakugusa mada hii, naambie Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa inayoitwa Tadkhin. Hii dawa ni mujarabu sana kwa kuweza kumwachisha mtu sigara. Hii dawa ni mujarabu sana kwa kuweza kumwachisha mtu unywaji wa pombe. Hii dawa ni mujarabu sana kwa kuweza kumwachisha mtu uvutaji wa madawa ya kulevya na hata wale wenye kusaga mirungi. Basi dawa hii ni mujarabu sana, na nitakuja kueleza hapo mbeleni ni namna gani mimea yake, mchanganyo wake humu umepatikana, kuna mmea gani na mmea gani, na wasifu wa kila mmea mmoja miongoni mwa hiyo mimea iliyosheheni katika package hii. Ama kitu kingine tunasema nicotine yusabibu ziyadatu natij alqalb. Tunasema nicotine inaweza kusababisha ule mzunguko wa damu katika mwili ukawa ni mdogo. Pia yani ule upatikanaji wa damu katika moyo, kurudishwa kwa damu katika moyo ukawa ni mdogo kwa sababu ya nicotine. Kwa nini tunasema nikotini bimathabati amil alkarnu turubin? Anasema nicotine inafanana na madini yanaitwa karnuturubina. Anasema wa hadha tani, kwamba na hivi inamaanisha hivi, annahu yazidu min mu'jili darabati alqalbi, kwamba mtu anapokuwa na nicotine anazidisha darabatu alqalbi, yale mapigo ya moyo yanakwenda mbio sana wakati akivuta sigara na baada ya kuvuta sigara, mpaka mapigo ya moyo yatulie ni kama dakika 7 au 15 ndio mapigo ya moyo yanarudi katika kiwango chake cha kawaida. Tunasema wayazidu min natiji alqalbi, katika hali ya namna hiyo inazidisha kupunguza uwezekano wa kurudishwa damu katika moyo wa mwanadamu. Anasema wa huwa kimyati dami allati yatimu dakhiha ila aljismi kulla daqiqa, na hivyo kuufanya moyo kupungukiwa na damu, damu ambayo yenyewe moyo inafanya kusambaza katika mwili mzima wa mwanadamu. Sasa kama mishipa ile ya kurejesha damu katika moyo itakuwa ni mizito kurejesha damu, maana yake moyo utakuwa na kiwango kidogo cha damu ambacho kile kiwango kingetakiwa kiwe kingi ili moyo uweze kusukuma kusambaza damu katika viungo vingine vya mwili. Sasa maana yake kwa hiyo kama damu itakuwa ni ndogo na usambazwaji utakuwa ni mdogo, maana yake huyu mtu anaenda kupata madhara mazito na hatimaye anaweza akapoteza hata maisha. Hili ni tatizo kubwa. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa inaitwa Tadikhini. Naambie Sheikh Hamisi nataka hiyo Tadikhini. Alafu kitu kingine nikwambie ndugu zanguni, wapo watu wanaona aibu, eti kwamba anaona aibu akisema kwamba na mimi naitaka hiyo dawa, anahisi kwamba kama atajishusha. La, bali kujiondosha huko unakotaka uondoke ni bora zaidi. Hakuna mtu atakaye kuona huko barabarani kwamba eti wewe ndio unaenda kufuata dawa ya kukuachisha pombe au kuachisha sigara. La, bali wewe ni siri yako wewe na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama ni kitu kingine tunasema nicotine yusabibu adami intidhami darabat alqalbi. Lakini pia nicotine, madini haya yanaweza yakasababisha kuto kupatikana mpangilio mzuri, wa mapigo ya moyo. Mapigo ya moyo yakaenda kushoto kulia katika hali ya namna hiyo. Kwa nini tunasema nicotine lahu taathiri munbah ala alqalbi?
Kwamba nikotini inayo athari kubwa sana katika moyo wa mwanadamu. Wa bisababi hadha, na sababu hiyo anasema fa innal ashkhas alladhina yastahlikuna nikotini mu'arriduna al-khatar al-isabati bil khafqan. Anasema kwa sababu watu wengi sana ambao wanahiliki sana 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 kwa nikotini wanatokelezewa na hii hali ya hatari ya kupatwa na khafqan. Yani khafqani ni ile kitendo cha moyo kuwa inadunda ile pa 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 pa, ile ndio inaitwa hafqani. Sasa ule udundaji wa ule moyo ukawa ni tofauti katika hali ya kawaida au mwanadamu aliyekuwa katika hali ile yake iliyokuwa nzuri. Kwa anasema wa mu'dil darabatul qalbi sari'i, na pia moyo ukawa unapiga kwa haraka sana katika kitendo ambacho si cha kawaida katika mwili wa mwanadamu. Wa adami intidhami darabatul qalbi, na hivyo moyo ukapoteza mpangilio mzuri wa upigaji mapigo yake kwa sababu ya nikotini. Hivyo ndugu zangu, ikhwani, ndugu zangu, dawa hii na kulifikishieni, haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni Mkristu, haijalishi wewe ni mpagani, wewe ni Budha, alimradi wewe ni mwanadamu na una afya kama afya ya mtu mwingine yoyote yule, basi inatakiwa uweze kuipata dawa hii inaitwa Tadkhin. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo Tadkhin. Wewe ambaye unavuta sigara kwa siku unamaliza pakti nzima, wewe unakunywa pombe kwa siku bila kreti 4 3 hujisikii kama umekunywa. Wewe ambaye unavuta madawa ya kulevya, sijui unapiga sindano mpaka yani unaenda kupiga sindano kwenye viungo hata ambavyo havistahili kupigwa hizo sindano, unaenda kujidunga. Hii itaenda kuondosha baba yangu, mama yangu, dada yangu. Kama unataka kumsaidia ndugu yako, suluhisho ni hili, inaitwa Tadkhini. Ikhwan, ndugu zangu, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya kipindi changu hiki kinachoenda kwa jina linaloitwa al-a'shab tusaidu ala iqla'i tadkhini wal idmani, kwamba mimea inayosaidia sana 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 kumuondoshea mtu tatizo la uvutaji sigara na unywaji wa pombe na madawa ya kulevya. Hii ni sehemu ya kwanza. Takuja sehemu ya pili kuendelezea na nikupe ni mimea gani, na hata wewe unaweza kwenda kuitafuta huko na ukaipata na ukamtengenezea ndugu yako, na kwa kadari yake Allah tabaraka wa taala akaweza kupona na akarudia katika hali ya kawaida, akaitunza familia yake. Inshallah, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.